Ambayo tunasema mild.
Ndugu yangu Ngozi, habari yako bana? Najua unaangalia kipindi muda huu. Ngozi ni editor wa moja ya show kubwa ya Spotlight. Nimsalimia Nusaiba wangu, wala hahusiki na hii mada ambayo tuko nayo hapa. Swaiba tu.
Asante. Sasa mara nyingi ndio maana tunasema watoto watoto watoto, si kwa sababu usonji unawagusa watoto, ila ni rahisi zaidi, na mara nyingi hali hii inaweza ikagundulika katika miaka 3 ya mwanzo. Ina maana kuanzia mtoto anapokuwa amezaliwa na jinsi anavyoenda kukua, na kwa sababu nimesema ni mtoto wa kawaida, hutaona changamoto za hivi vitu tunaita milestone.
Okay.
Ina maana vitu vya muhimu ambavyo unaviona kwenye ukuaji. Mfano, mtoto amekaza shingo lini? Je, alichelewa kukaza au alichelewa kukaa au alichelewa kusimama? Unaona? Kwa hizi tunaita milestone. Kuanzia anapozaliwa mpaka miaka 2, nyingi zinakuwa hazina tofauti na mtu yeyote ambaye hana utofauti wa usonji. Kwa unaweza kukuta hata uwezo wa kuanza kutamka baadhi ya herufi au maneno, unaweza kumkuta anasema vizuri, lakini baada ya miaka 2 kuendelea ndio unaanza kuona sasa anapata ugumu, hususan kwenye hii swala la kuzungumza. Kwa unaweza kuona mtoto alikuwa anasema baba, lakini sasa hivi anasema tu ba, au unaona hamaanishi au havimechi wakati umri unazidi kuongezeka. Kwa kile kipindi ambapo mfumo wa fahamu na ubongo unaendelea kukua na kubobea katika vitu fulani, yeye ndo anakuwa anapata ugumu katika maeneo ambayo yamekuwa na hiyo changamoto katika ule mfumo wa fahamu. Ndio maana kuna kitu ambacho huwa tunakifanya jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye center yetu ile ya India, tunafanya kitu tunaita brain mapping. Brain mapping ni kama unatafuta picha ya ubongo, lakini unatafuta picha ya ubongo kwa kulinganisha senta maalum inayohusika na kitu fulani. Kwa mfano, senta inayohusika na kuongea, unaona mtoto katika umri huu anaongea maneno mangapi yanashabiana na mtu wa umri wake. Kuna umri wa mtu aliyokuwa nao kwa sababu ya kuzaliwa na kuna umri wa ubongo kulingana na kile ambacho anapaswa kufahamu kwa muda huo. Kwa hiyo wao wanakuwa wanapata hiyo changamoto hapo, na madaktari wengi wanaweza kukusaidia kuweza kujua huyu mtu ana hali hii au hana hali hii katika umri huo. Ndio maana nimesema kuanzia miaka 0 mpaka 3. Kwa hiyo utaona mtoto amekuwa mtukutu sana, atulii, si msikivu. Kukosa utulivu pia haimaanishi ni usonji.
Usonji.
Bado kuna hali ya kukosa utulivu ambayo tunaita ADHD. Unaweza kuona mtoto mtundu mtundu, lakini si usonji, ila hii ni hali nyingine. Ila leo kwa kuwa ni siku ya usonji, tunaiongelea zaidi hii ya usonji.
Yeah, dedicate, yeah.
Kwa hiyo kwenye usonji huwa tuna vitu ambavyo vinafanana, ukiviona unajua kabisa hiki kinaendana na usonji. Nimesema repetitive behavior ambayo tunasema ni stereotyping, ni ule uwezo wa mtu kuwa na kitu cha aina moja na kipenda tu. Mtoto anaweza akawa na mdoli wake. Yaani piga au afanye ufanyavyo, yeye yupo na mdoli wake. Hata wakati wengine wanacheza, yeye anacheza na mdoli wake au gari yake, unaona?
Yeah.
Au mwingine anaweza akawa anapenda aina moja tu ya michezo, anakuwa anarudia anafanya hiyo hiyo. Unaona, ndio maana tunasema hii ni stereotyping and repetitive behavior. Alafu unaweza kuona wengine wanaweza kawa hawawezi kukuangalia machoni. Hii tunasema hawezi kukupa eye contact. Kwa hiyo hata wakati unakuja kufanya tathmini ya kuweza kuangalia baadhi ya dalili ili ujue linaangukia katika kundi lipi kwenye hii spectrum, unaangalia baadhi ya hivi vitu.
The Bantu, the Bantu.